Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhalika Isa bnu Maryam, Mwenyezi Mungu asema huyu ndo Isa bni Maryam aliyezaliwa kwa miujiza, na mamake ndo mwanamke bora aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, na babu yake alikuwa amechaguliwa na Mwenyezi Mungu Imran, na familia hiyo Mwenyezi Mungu aliichagua kama vile alivyomchagua Nabillahi Ibrahim, kama vile alivyomchagua Nabillahi Nuh, kama vile alivyomchagua Nabillahi Adam. Wapendwa watazamaji, Nabillahi Isa ni katika mitume bora waliotumwa na Mwenyezi Mungu, bali Qur'ani inatufundisha ya kwamba mitume wote ni katika viumbe bora, lakini katika wote watano wanaongoza zaidi, nao ni Nabillahi Nuh alayhi salam, wa pili ni Nabillahi Ibrahim alayhi salam, watatu ni Nabillahi Musa alayhi salam, na wanne ni Nabillahi Isa alayhi salam, na watano ambaye ndo mtume wa mwisho aliyetumwa na Mwenyezi Mungu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa watano hujulikana kama ulul azm. Wapendwa watazamaji, fahamuni ya kwamba Qur'ani inatufundisha ya kwamba Nabillahi Isa hajafa, na Nabillahi Isa twamsubiri aje, na ni yeye ambaye atakayekuja kupambana na Masihi Dajjal pindi itakapofika kiyama imekaribia. Ili umfahamu zaidi Nabillahi Isa na Qur'ani inasema nini juu yake na miujiza yake, na Nabillahi Isa namna alivyokuwa ni mwenye kunyanyuliwa na Mwenyezi Mungu na yuko mbinguni mpaka sasa, na tutarajia kwamba atarudi. Na ili kufahamu ni hali gani ambayo itakayopelekea kurudi kwa Nabillahi Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosifu vipi atakavyoshuka kutoka mbingu, ili hali ameweka mikono yake juu ya mbawa ya malaika akiletwa chini ya ardhi hii katika mji wa Damascus. Ungana nami katika Nuru ya Ramadhani inayokuja ili ufahamu kwa undani zaidi ni nani Isa ibn Maryam. Nawatakia Eid Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum salihil a'mal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.